Nimewajibika kuliongelea jeshi letu sasa kwa sababu sote tunatambua kuwa ifikapo Disemba 9, 2021 sehemu ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Tanzania Bara, itatimiza miaka 60 tangu tulipopata uhuru wetu tarehe 9 Disemba 1961. Jeshi letu ni sehemu ya Watanzania, ni moja ya taasisi mbalimbali za nchi yetu zilizotoa mchango mkubwa sambamba na Watanzania wote kwa ujumla wetu hadi taifa letu likafika hapa lilipo. Hivyo kwa furaha kubwa niungane na Watanzania wenzangu na wote wenye mapenzi mema kwa nchi yetu kusema hongereni sana wananchi kwa kuzaliwa kwa Tanzania Bara. Waingereza wanasema happy birthday Tanzania mainland. Wakati sehemu ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatimiza miaka 60 ya uhuru wake, Jeshi la Wananchi wa Tanzania kama moja ya taasisi muhimu nchini, tarehe 1 Septemba mwaka huu 2021 nalo lilitimiza miaka 57 tangu kuanzishwa kwake. Ungekuwa ni umri wa mtu miaka 60 ya uhuru na miaka 57 ya jeshi letu, nyote mtakubaliana na mimi kuwa miaka hiyo ni umri wa mtu mzima na wengine wanaitwa wazee. Aidha, pamoja na kwamba tarehe 1 Septemba 2021 jeshi letu lilisherehekea kutimiza miaka 57, siku ambayo ilikuwa muhimu sana kwetu na kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla, nimeona niwaombe wananchi kutumia pia maadhimisho ya uhuru wetu kulizungumzia jeshi letu linalotokana na Watanzania wenyewe ili kuwakumbusha hususan vijana kuhusu historia ya ulinzi wa nchi yetu. Wakati tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wetu, mipaka ya nchi yetu ikiwa salama, taifa likiwa na amani na utulivu, ifahamike kuwa ulinzi na usalama wa Tanzania ulianza tangu zama za mababu zetu, ambapo jamii za makabila mbalimbali zilikuwa na mifumo ya ulinzi wa jadi uliotegemea zaidi aina ya matishio ya wakati huo na matumizi ya zana za kijadi kwa mujibu wa mila na desturi pamoja na uongozi uliokuwepo katika kabila husika. Kila kabila ilikuwa na namna ya kuandaa vijana wake ambao walikuwa na jukumu la ulinzi wa jamii husika. Silaha za jadi kama vile mishale, mikuki, pinde, marungu, fimbo, sime na mapanga pengine na kadhalika zilitumika. Vita vya kupinga utawala wa kikoloni vilivyoendeshwa na makabila mbalimbali nchini ni ushahidi tosha wa historia ya ulinzi wa taifa letu ulivyofanyika. Chifu Songea na Chifu Mputa wa Ruvuma, Chifu Mirambo na Chifu Isike wa Tabora, Chifu Kimweri wa Tanga, Chifu Mazengo wa Dodoma, Chifu Mangi Meli wa Kilimanjaro na Chifu Mkwawa wa vita vya Majimaji, nikitaja ambaye anatoka Iringa, nikitaja tu kwa baadhi ya machifu, ni miongoni mwa jitihada zilizofanyika katika makabila mbalimbali ya nchi hii katika kulilinda taifa letu. Wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia ambayo kama mtakumbuka miaka ya 1914 hadi 1918, lakini tukizingatia zaidi mwaka 1916 mwanajeshi aliyeitwa Smuts wa jeshi la Uingereza alifanikiwa kuteka mipaka ya kaskazini ambayo iliwekwa chini ya himaya ya Uingereza. Wakati huo jeshi la Ubelgiji likiongozwa na Jenerali Charles Tumbe walifika Tabora kutoka mataifa ya magharibi na kulazimisha kuingia mkoa wa Kagera kwa kutokea Uganda.
Uwezo na nidhamu ya kimapigano ya jeshi alilokuwa nao Lettow-Vorbeck ulimwezesha kufanikiwa kupigana kwa muda wa miaka 4 mfululizo na hatimaye wakashindwa mwaka 1918. Huyu Vorbeck alikuwa ni Mjerumani, ambako alilazimika sasa kurudi Ulaya. Wakati wa vita hiyo hiyo ya kwanza, askari waliochukuliwa kutoka Tanganyika walibadilishwa kutoka jeshi la Mjerumani lililoshindwa na kuingizwa katika jeshi la Waingereza ambalo liliundwa na kubadilishwa jina na kuitwa King's African Rifles, KR kwa kifupi. KR ilikuwa na vikosi viwili ambavyo askari wake walitokea Tanganyika, Kenya na Uganda. Kwa upande wa Tanzania, baada ya vita hiyo ya kwanza ya dunia, mamlaka ya kuongoza Tanganyika yaliwekwa chini ya Waingereza kwa maamuzi yaliyotolewa na Umoja wa Mataifa mwaka 1920 kama sharti la Ujerumani kushindwa vita kuu ya kwanza ya dunia. Ofisi ya mkuu wa himaya iliyoanzishwa hapa nchini ilipewa jina la Himaya ya Tanganyika. Baada ya kuibuka vita kuu ya pili ambayo nayo kama mtakumbuka ilianza mwaka 1939, kikosi cha sita cha King's African Rifles kilichokuwa Afrika Mashariki kama nilivyokwisha ieleza hapo awali, kiliandaliwa tayari kwa mapigano baada ya Italia kuingia vitani mwaka 1940. Askari kutoka Tanganyika walishiriki kikamilifu vita kuu ya pili ya dunia wakiwa upande wa Uingereza. Hata hivyo, pamoja na kikosi cha sita cha KR kulikuwa na kikosi kingine cha pili ambacho kilikuwa kinatokea Tabora na kikosi kingine kilikuwa kinatokea Zanzibar chini ya kikosi cha pili kilichohusika zaidi na huduma ya kwanza ambacho kilikuwa kikifanya kazi na kikosi cha tiba cha Afrika Mashariki. Katika kipindi hicho Tanganyika iliamuliwa kuwa koloni halisi la Uingereza na hiyo ilitamkwa mwaka 1946. Kuanzia kipindi hicho mambo mengi ya Tanganyika yalianza kubadilika, ikiwa ni pamoja na kuanza harakati za kisiasa na kuimarisha jeshi la Uingereza. Lakini tunaona baada ya vita hiyo kuu ya pili, shughuli za ulinzi na usalama zilikuwa chini ya Uingereza na King's African Rifle ilizidi kujiimarisha uwepo wake hapa nchini kwa kuandikisha vijana wengi wa Tanganyika kujiunga na jeshi hilo. Tuje sasa wakati wa uhuru, ambapo Tanganyika ilipata uhuru wake tarehe 9 Disemba 1961. Katika sherehe hiyo ya uhuru, serikali ya Tanganyika ilitangaza rasmi kubadili jina la jeshi la King's African Rifles na kuwa Tanganyika Rifles. Pamoja na jina hilo zuri lililoakisi jina la nchi huru, Tanganyika Rifles ilibakia na mfumo ule ule wa kikoloni. Kikosi cha sita kilichokuwa katika kambi ya Dar es Salaam kiliendelea kuongozwa na mzungu ambaye aliitwa Luteni Kanali Roland Mans, ambaye alikuwa ni Mwingereza. Kikosi cha pili ambacho kilikuwa Tabora, wakati huo ilikuwa inajulikana Kalewa, Mirambo Barracks sasa, kiliendelea kuongozwa pia na mzungu.
Aliitwa Luteni Kanali Harry Matson. Wakati huo huo, kombania moja ilipelekwa Nachingwea mnamo mwaka 1963 chini ya meja mzungu aliyeitwa Maurice Temple, ambaye naye alikuwa ni Mwingereza. Alipelekwa huko kwa ajili ya kuanzisha kikosi kipya ambacho kilipewa jina la Gonde, kuwapa heshima askari kufuatia ushindi wa Kings African Rifles waliopata huko Bama. Nchi ya Zanzibar wakati huo, na tunakumbuka ilipata uhuru wake kutoka kwa Mwingereza Disemba 1963 baada ya uchaguzi uliokuwa na utata, na ndugu Mohamed Shamte alikuwa waziri mkuu kwanza. Lakini Zanzibar iliendelea kuwa chini ya utawala wa Sultani Jamshid bin Abdullah aliyeondolewa katika utawala baada ya mapinduzi matukufu yaliyofanywa na wananchi wa Zanzibar tarehe 12 Januari 1964. Aidha, pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar, viongozi wa pande zote mbili, Tanganyika na Zanzibar, walifanya maamuzi ya busara mnamo tarehe 26 Aprili 1964 ambapo Tanganyika iliungana na Zanzibar na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa taifa moja. Kufuatia muungano wa nchi hizo mbili, ilijumuisha mambo 11 kuwa ya muungano, na kati ya hayo mambo ya ulinzi yalijumuishwa katika muungano. Kwa hiyo ni dhahiri kuwa majeshi ya nchi mbili hizi yaliunganishwa rasmi Julai 1964. Sasa hapakuwa na jeshi la Zanzibar wala la Tanganyika, sasa ni jeshi la Tanzania. Januari 64 tunauita ulikuwa ni mwaka muhimu sana kwa historia ya siasa ya Tanzania, kwani ndio mwaka ambao askari wa jeshi la Tanganyika Rifles walifanya maasi tarehe 20 Januari 1964. Tarehe 25 Januari Tanganyika Rifles ikavunjwa rasmi na kupelekea Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kuzaliwa rasmi tarehe 1 Septemba 1964. Mabadiliko yaliyotokea Tanganyika pia yalitokea Zanzibar, japo kwa namna tofauti. Wote tunafahamu tarehe 12 Januari 1964 Jeshi la Ukombozi la Zanzibar lilizaliwa, na katika mchakato wa kuunganisha nchi mbili hizo, jeshi hilo liliungana na Tanganyika Rifles kwa muda na hatimaye kuunda jeshi jipya lililopewa jina la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Serikali ya Tanzania baada ya muungano sasa iliendelea kuliimarisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania baada ya uhuru wake na muungano. Serikali iliboresha ongezeko la rasilimali watu, mafunzo na vifaa, kitu ambacho hadi kufikia miaka ya mwanzoni ya mwaka 1970 jeshi liliweza kuanzisha vikosi vingine. Hata hivyo, jeshi letu lilipanuka zaidi mwaka 1978 wakati nchi yetu ilipovamiwa na Nduli Idi Amini Dada wa Uganda. Kukua kwa jeshi letu ni moja ya mafanikio ambayo jeshi na taifa kwa ujumla linajivunia. Kwa kipindi cha miaka 60 ya uhuru na miaka 57 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tunaliona limeendelea kukua sambamba na mahitaji ya ulinzi wa taifa Ambapo sasa hivi tunazo kamandi tano ambazo kutokana na mfumo wetu wa kiuongozi tunaita ni Unified Command, zote kufanya kazi chini ya muhimili mmoja, chini ya makao makuu ya jeshi. Kamandi hizo, ya kwanza tunaita ni kamandi ya jeshi la nchi kavu au Land Forces Command. Kamandi ya pili ni kamandi ya jeshi la anga, Air Force Command. Jeshi la tatu tunaita ni kamandi ya tatu ni jeshi la wanamaji, Naval Command. Na kamandi ya nne ni jeshi la kujenga taifa, National Service Command. Tunayo kamandi ya tano ya jeshi la vikosi chini ya makao makuu ya jeshi, tunaita Defense Forces Headquarters Command. Kabla sijaeleza mafanikio ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tangu kuasisiwa kwake mwaka 1964, naomba niongelee angalau kwa kifupi majukumu ya msingi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hii ni kwa sababu unapoongelea mafanikio ni lazima uwe na kipimo au standard au yardstick cha kupimia. Na katika hili naamini kipimo kizuri ni kuyafahamu majukumu yetu na kisha kujiuliza ni kwa kiasi gani au kwa kiwango gani tumeweza kutekeleza majukumu hayo ya msingi. Kwa ujumla, majukumu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni haya yafuatayo. Kwanza, jukumu la msingi kabisa ni ulinzi wa taifa dhidi ya uvamizi kutoka nje ya nchi yetu kupitia nchi kavu, majini na angani. Jukumu hili linatokana na kusudio mama la kulinda maslahi ya msingi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani uhuru, haki, udugu, mshikamano, umoja wa kitaifa na demokrasia, ambayo yanajumuishwa kwa maneno machache ya msingi kwamba kulinda amani ya taifa. Majukumu mengine ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni kushiriki katika operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Nyingine ni ushiriki wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika operesheni mbalimbali za kimataifa na kikanda. Ikumbuke historia ya ukombozi kusini mwa Afrika, tukichukulia Msumbiji, Afrika ya Kusini, Angola, Zimbabwe, Namibia na vita vya Kagera, Komoro na vinginevyo. Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeshiriki kikamilifu sana. Eneo jingine ni kushiriki kusaidia mamlaka za dola za kiraia, yani civil power, lakini vile vile kushirikiana na mamlaka za kiraia, civil authority, kwenye maeneo mbalimbali, hasa majanga, dharura mbalimbali au maendeleo yoyote ya kitaifa. Eneo jingine ni kushiriki katika mazoezi kwanza ya nchi yenyewe ya kijeshi nchini, ya kikanda, tunashiriki katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na mazoezi upande wa kusini ya Afrika, yani SADC, Jumuiya ya Kusini mwa Afrika. Lakini vile vile na kimataifa, tunashirikiana mataifa makubwa katika kufanya mazoezi ya pamoja nchi kavu, na nyingine tunashiriki na Marekani, tunashiriki na China, tunashiriki na Urusi, na majini vile vile tunashiriki na Marekani, India na China na mataifa mengine. Lakini tunafanya vile vile diplomasia ya kijeshi, tunaita defense diplomacy, kwa njia ya kufanya mahusiano, kujenga mahusiano na majeshi mengine hasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Afrika na kimataifa. Tunazo ofisi zetu Katika balozi zetu mbalimbali zilizoko katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC, Afrika na nje ya Afrika. Kufuatia majukumu hayo, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa na mafanikio makubwa ambayo kwa ujumla wake kwa miaka tangu lianzishwe limeendelea kutekeleza majukumu yake hayo kwa weledi, uadilifu, uaminifu, uzalendo, uhodari na kwa utiifu mkubwa. Miongoni mwa mafanikio ya jeshi letu ni kudumisha amani na utulivu uliopo nchini mwetu. Aidha, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeshiriki vita vya ukombozi kusini mwa Afrika kama nilivyotaja hapo awali, na vita vya Kagera na kwenye visiwa vya Komoro. Limetoa na linaendelea kutoa mafunzo kwa majeshi ya nchi mbalimbali jirani na rafiki pamoja na nchi zingine nje ya Afrika, ambapo mafunzo hayo mengine yalifanyikia katika nchi hizo na mengine katika nchi yetu. Nikiainisha kwa kifupi tu undani wa mafanikio hayo, ni kwamba huwezi kuyaongelea mafanikio ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania pasipo kuongelea fikra na falsafa za baba na muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhusu nafasi ya Tanzania katika jumuiya ya kimataifa. Mwalimu alitaka Tanzania mpya pamoja na uchanga wake iwe ni nchi inayowajibika miongoni mwa jumuiya ya mataifa. Waingereza wanasema a responsible member in the community of nations. Na hii inadhihirishwa na kauli na msimamo wake mara baada ya nchi yetu kupata uhuru, aliposema kwamba uhuru wa Tanzania utakuwa hauna maana iwapo nchi nyingine barani Afrika zitaendelea kuwa chini ya makucha ya ukoloni. Kwa upande mwingine, moja ya sera ya taifa ya mambo ya nje iliyotangazwa mara tu baada ya uhuru ilikuwa ni ukombozi wa bara la Afrika. Sera hiyo ilitekelezwa ipasavyo na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ikiwa ni moja kati ya vyombo vya nguvu ya kitaifa. Waingereza wanasema ni instruments of national power, ambapo lilipigana vilivyo katika harakati hizo za ukombozi barani Afrika kwa kuwasaidia wapigania uhuru wote. Mara baada ya kuundwa kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, yani OAU, mwaka 1963, Tanzania iliteuliwa kuwa mwenyeji wa kamati ya ukombozi ya OAU na makao makuu yake yalikuwa Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuratibu shughuli za ukombozi. Kamati hiyo iliongozwa na marehemu sasa Brigedia Jenerali Hashim Mbita akiwa katibu mkuu mtendaji wa kamati iliyoshughulikia masuala hayo ya ukombozi. Katika kutekeleza jukumu hili, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liliweza kutoa mchango mkubwa kwa kutoa mafunzo ya kijeshi kwa wapigania uhuru wa vyama vya ukombozi. Nivitaje vichache: Frelimo cha Msumbiji, MPLA cha Angola, ZANU PF cha Zimbabwe, SWAPO Namibia, PAC na ANC ya Afrika ya Kusini. Aidha, Jeshi la Wananchi wa Tanzania liliunda kikosi maalum, a Special Duty Unit, kikiwa na jukumu la kuratibu shughuli zote za ukombozi. Kikosi hicho kilikuwepo hapa Dar es Salaam. Vyama hivi vya wapigania uhuru vilipatiwa mafunzo yaliyoendeshwa sehemu mbalimbali hapa nchini. Mfano, chama cha Frelimo kilipatiwa mafunzo katika kambi ya Farm 17 kule Nachingwea na Kongwa Dodoma. Chama cha SWAPO Nacho kilipatiwa mafunzo Mbeya na Kongwa Dodoma. Chama cha NC kilipatiwa mafunzo yake Mazimbu Morogoro na Dakawa Morogoro, pamoja na Handeni Tanga na Mgagao Iringa. Wakati chama cha PAC cha Afrika Kusini chenyewe kilipatiwa mafunzo huko Masuguru Pwani. Hata baada ya ukombozi nchini Msumbiji mwaka 1975, nchi hiyo iliendelea kuwa katika misukosuko na migogoro mingi, ambapo tuliona jeshi lake kugawanyika na kuundwa jeshi jingine la uasi lililojulikana kwa jina la Renamo chini ya kiongozi alijiita Alfonso Dhlakama. Jeshi la Wananchi wa Tanzania mwaka 1986 lilishiriki kwa mafanikio makubwa katika operation iliyoitwa Safisha. Kama mjuavyo, sasa hivi tena vikundi vyetu vipo nchini Msumbiji chini ya SADC vikishirikiana na Afrika ya Kusini, Botswana na Lesotho kuisaidia Msumbiji kupambana na magaidi nchini humo. Jeshi letu pia limekuwa ni nguzo muhimu katika kudumisha amani sehemu mbalimbali duniani kwa kushiriki katika shughuli za ulinzi wa amani katika nchi za Liberia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan, eneo la Darfur, Lebanon, Sudani ya Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hadi sasa ushiriki wa wanajeshi wetu katika operesheni hizo ni kama ifuatavyo. Mapema mwaka 1993 Tanzania ilipeleka kikundi chake chenye jumla ya wanajeshi 850 nchini Liberia kuungana na vikundi vya majeshi ya nchi za Afrika ya Magharibi, wakati huo zikijulikana ni Economic Community of Western African States Monitoring Group, kwa ufupi ECOMOG, yaliyokuwa chini ya uongozi wa Nigeria katika kusaidia kurejesha hali ya amani nchini Liberia kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza mwaka 1989 na kumalizika mwaka 1996. Vikundi vyetu vilitekeleza jukumu hilo la kurejesha amani kwa kipindi cha takriban miezi 15. Eneo jingine, tangu mwaka 2009 Jeshi la Wananchi wa Tanzania limefanikiwa kutuma vikosi vyake 13 kwa ajili ya kulinda amani katika maeneo mbalimbali kama ambavyo nimeshataja. Jimbo la Darfur nchini Sudan vilienda vikosi vitatu katika nyakati tofauti tofauti, 2009 mpaka walipomaliza hivi karibuni. Na nchi yetu ilifanikiwa kutoa Force Commander chini ya Umoja wa Mataifa ambaye sasa ni balozi wetu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ni balozi anaitwa Luteni Jenerali mstaafu Paul Ignace Mella, ambapo kabla yake Tanzania iliweza pia kutoa Deputy Force Commander ambaye naye aliwahi kuwa balozi wetu nchini Urusi, Luteni Jenerali Jones Kisamba. Pia imetoa Meja Jenerali Henry Kamunde kuwa komanda ambaye ameendelea mpaka ilipofungwa rasmi misheni huko Darfur mwaka 2020. Jeshi la Wananchi wa Tanzania linaendelea kushiriki shughuli za ulinzi wa amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama sehemu ya MONUSCO Force Intervention Brigade. Kikosi cha kwanza kilikuwa chini ya uongozi mahiri wa wakati huo Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa mstaafu sasa, ambaye ni Luteni Jenerali. Kila mwaka kuanzia mwaka 2007 jeshi letu limekuwa likipeleka kompania mbili za polisi jeshi kulinda amani nchini Lebanon. Mpaka sasa tunaendelea. Pia Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa likituma waangalizi wa amani, military observers, katika nchi zenye migogoro ambao wanatekeleza jukumu hilo Kwa ufanisi mkubwa. Sambamba na hilo, maafisa wanadhimu and staff officers kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania wapo katika baadhi ya nchi zenye migogoro duniani wakishiriki shughuli za ulinzi wa amani. Jeshi la Wananchi pia limepata au limeshiriki kwa mafanikio makubwa mwaka 2008 katika operesheni ya kuvikomboa visiwa vya Anjuani nchini Komoro dhidi ya utawala dhalimu wa Kanali Mohamed Bacar. Hayo nimeelezea hayo mafanikio, lakini licha ya mafanikio hayo, wapo baadhi ya maafisa na askari wetu wakiwa kwenye majukumu hayo walipoteza maisha, wengine kupata majeraha yaliyopelekea kupata ulemavu. Naomba kuchukua nafasi hii ya kipekee kutambua mchango wao mkubwa. Aidha, nirudie kuwapa pole familia za wanajeshi wetu hao waliopoteza maisha yao, wao pamoja na mashujaa wetu mbalimbali waliopoteza maisha wakililinda taifa letu na wengine wakipigania amani ya watu wengine wa mataifa mengine. Wote tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Amina. Mafanikio mengine makubwa kwa jeshi letu ni ile dhana au hali ya kubaki kuwa jeshi la wananchi. Muda wote Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania limekuwa jeshi la wananchi licha ya mabadiliko mengi ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Urahisi wa kuielezea dhana ya jeshi kuwa ni la wananchi ni kama ilivyoelezwa na muasisi wake Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika hotuba aliyoitoa kwa wanajeshi wapya tarehe 27 Julai 1968 huko Zanzibar. Naomba ninukuu akisema, jeshi letu limeitwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa sababu ya kueleza tofauti iliyopo baina ya jeshi la kizamani na jeshi letu jipya, kuonyesha kwamba kazi ya jeshi letu imebadilika. Kazi ya jeshi letu sio tena kuwatazama Watanzania wasije wakafurukuta. Jeshi letu ni la wananchi, kuwasaidia wananchi wasije tena wakapatwa na mikosi waliopata zamani, wasije wakavamiwa tena tukarejea kule tulikotoka. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, suala la jeshi letu kubaki kuwa jeshi la wananchi sio swala dogo, ni jambo la kujivunia. Ninyi ni mashahidi wa jambo hili. Nchi kadhaa barani Afrika na duniani kwa ujumla zimeingia kwenye machafuko kutokana na majeshi yao kuwa na dhana tofauti na ya jeshi la kwetu. Jeshi mara zote linatakiwa kuwa chini ya udhibiti au mamlaka za kiraia, civilian controlled au civilian control of the military or military subordination to civilian control. Jeshi letu limeendelea kuwa imara na tayari kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Jeshi letu bado limeendeleza mshikamano na kuonyesha uzalendo wa hali ya juu na hivyo kubakia kuwa jeshi la wananchi. Dira ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni kuwa na jeshi dogo, shupavu, lenye silaha za kisasa na kuwa tayari katika ulinzi wa Tanzania. Kwa muktadha huo, nitumie nafasi hii kwa niaba ya maafisa na askari ninaowaongoza na kwa niaba yangu binafsi kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza kwa Namna anavyolilea na kuliwezesha jeshi letu kuweza kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Kipekee kabisa ni washukuru marais na amiri jeshi wakuu kuanzia awamu ya kwanza hadi ya tano kwa jinsi walivyoliwekea jeshi letu misingi imara ya kizalendo na kuendelea kuliimarisha hatua kwa hatua hadi lilivyo sasa. Nimshukuru pia Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax Mbunge, pamoja na wizara anayoiongoza kwa miongozo na ushirikiano mkubwa wanaotupatia katika jeshi letu. Aidha, wakati tunatimiza miaka 60 ya uhuru wetu, napenda kuwashukuru Baraza la Mawaziri pamoja na viongozi wakuu wa serikali kwa ushauri mbalimbali wanaotoa mara kwa mara kwa jeshi letu. Ushauri wao umekuwa muhimili mkubwa kwa utendaji kazi wetu. Niwashukuru pia wakuu wa majeshi wastaafu kwa namna walivyolilea jeshi letu katika nyakati mbalimbali hadi hii leo tunapoelekea kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu, jeshi likiwa kubwa kabisa, lenye nidhamu ya kutumainiwa, weledi na uhodari mkubwa, pamoja na kuwa tayari wakati wote kuilinda nchi yetu. Niwaombe Watanzania wote kwamba taifa la Tanzania ndio zawadi pekee tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ni faraja kwetu sote kuiona Tanzania yenye amani na utulivu, maendeleo pamoja na ustawi wa wananchi wake. Huu ndio wajibu wa kila Mtanzania katika kushiriki ulinzi wa taifa letu. Maendeleo ya taifa letu yanategemea zaidi amani na utulivu wa taifa. Hivyo ni wazi kabisa amani na utulivu tulionao unatokana na ushiriki wa wananchi wote. Ni wajibu wetu sote kuilinda nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu kwa ajili ya ustawi wetu na vizazi vijavyo. Niwaombe Watanzania tusimame imara kuilinda nchi yetu dhidi ya matishio ya ndani na yale ya nje. Niwatakie maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla a happy birthday. Ninawapongeza sana kwa kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Aidha, niwashukuru na kuwapongeza Watanzania wote kwa ujumla kwa namna wanavyoliunga mkono jeshi lao. Mwisho, ninawaomba Watanzania wote waendelee kuliunga mkono jeshi lao ambalo daima liko imara na tayari kuilinda nchi yetu. Tutailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa uaminifu mkubwa serikali yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Vita hii ni ngumu, ni vita inayohitaji umakini mkubwa, kwa sababu mbinu wanazozitumia katika mapigano hayo sio ule utamaduni wa mapigano ya kawaida. Waingereza wanasema a conventional warfare. Hii Waingereza wanasema ni asymmetrical warfare. Wanapigana katika vikundi vidogo vidogo, lakini kazi kubwa inayofanyika ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hiyo, na msaada mkubwa lazima utoke kwa wananchi. Wananchi ndio wanaishi na vikundi hivi, wako miongoni mwetu. Bila kufichuliwa na wananchi, jeshi la wananchi si rahisi kuwafichua na kupambana nao. Sasa msaada mkubwa tunaoupata, ndio maana tunasema ulinzi huu ni wa Watanzania wote. Kila mahali ulipo, matishio unayoyaona, vishirikishe vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kukabiliana nao kikamilifu, hasa kutokana na mbinu wanazozitumia.
Mara nyingine wanastukiza tu zaidi. Wakiwa katika vikundi vidogo vidogo, si rahisi kuwatambua mpaka uwe na mbinu za kuwatofautisha na watu wa kawaida. Sasa mojawapo ni ugeni. Kama wameingia eneo lako, wewe unaona sura ngeni, kwa nini unyamaze? Ripoti kimya kimya, na sisi tutamtafuta. Tumeweza kwa ushirikiano na wananchi kukabiliana na hali hiyo. Walipofika Msumbiji, hali hiyo ilipanuka na wakaendelea kurecruit au kutafuta wengine wa kuwaingiza kwenye vikundi hivyo, kuwashawishi. Na njia za kushawishi, ukiangalia huu gaidi, wanatumia dini zaidi. Wanapotumia dini ni rahisi sana watu kushawishika, kwa sababu dini viongozi wetu wanaaminika sana. Kwa hiyo wanapoaminika tayari wanapata wafuasi, na wanapo wapata wafuasi wanawapa hayo mafunzo ya kuathiri jamii yetu. Kwa hiyo hilo nasema lazima sisi wote tushirikiane na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Si wajibu wa jeshi moja, ni wajibu wa vyombo vyote, lakini pia ni wajibu wa Watanzania wote. Tukishirikiana vita hivi tutavishinda. Tupate elimu ya kidini iliyo sahihi, sio ile ya kutupotosha na kuleta maafa na kuangamiza wenzetu kwa imani ambazo kwa kweli siamini kama Mwenyezi Mungu anataka watu wafe. Tuna kamandi ya jeshi la nchi kavu, jano yote ya ardhini ndio linahusika na lina zana za kutosha nzuri tu. Tuna jeshi na kamandi ya jeshi la anga ambayo nayo inapambana na kuashiria vyovyote katika anga letu kuhakikisha kwamba liko salama wakati wote, haliathiriwi. Lakini tunayo kamandi ya jeshi la wanamaji ambayo kuhakikisha kwamba matishio yote kupitia majini basi yanakabiliwa vizuri. Lakini tunayo kamandi moja ambayo ina majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni malezi ya vijana ambayo tunaita ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kazi yake ni malezi ya vijana. Lakini malezi ya vijana haya ni kuwapa vile vile ukakamavu, kuwafundisha uzalendo, kuhakikisha kweli wako tayari kulilinda taifa lao. Hilo ni jukumu la kwanza. Kwa hilo jukumu la kwanza hilo la malezi, lazima tuhakikishe kwamba tuna vijana ambao wakati wote tunaweza tukawatumia. Lakini jukumu la pili la kamandi ile ni uzalishaji. Uzalishaji sasa kwa wenzetu wanaita ni economic wing. Economic wing. Economic wing kwa maana kwamba likizalisha zaidi, watumiaji ni wanajeshi. Likizalisha zaidi, tunapata kipato cha kuliendeleza jeshi kwa pamoja. Kwa hiyo kupitia kamandi ile tunaweza tukaona kwamba sisi tunaweza kunufaika na uzalishaji mali wao. Na kwa kiasi kikubwa kwa kweli Jeshi la Kujenga Taifa limetoa mafunzo mazuri ya malezi kwa vijana walio wengi wanajivunia kupitia mafunzo yale ya malezi, ambako nako wanapata na stadi za kazi. Stadi zile zinawasaidia wanaporudi vijijini kujiendeleza na kuyaweka maisha yao yawe bora zaidi. Bahati mbaya, dhana hiyo ya kurejea kijijini na kuendeleza ujuzi huo haijakaa vizuri miongoni mwa vijana. Tunahitaji bado tuna kazi kubwa kidogo. Lakini jukumu la tatu la Jeshi la Kujenga Taifa ni ulinzi. Wakiwa kwenye mafunzo, wakiwa kwenye uzalishaji, wakiwa kwenye malezi, wanafanya kazi za ulinzi. Sasa pamoja na kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linaweza likawa ni economic wing, tunayo mashirika yetu ndani ya jeshi. Tuna shirika linaitwa Nyumbu Project. Nyumbu ni kutengeneza zana za kijeshi, lakini kazi yake kubwa ni kufanya utafiti. Zana gani inaweza ikatufaa? Zana ile wakifanyia utafiti wa kutosha, ndio tunaweza tukasema wanaweza kutengeneza sasa, lakini lazima waanze na utafiti. Sasa kwa njia hiyo, kama tutaimarisha shirika letu la Nyumbu, Linaweza likatusaidia jeshi letu kujitegemea na tukaiondolea hata mzigo serikali kuwa tegemezi moja kwa moja. Bahati mbaya, hii dhana nayo ya mashirika yetu haijaeleweka vizuri na baadhi ya watendaji wakuu, kwa sababu unapozungumzia utafiti, utafiti unahitaji fedha za kutosha. Ili kweli utafiti ukamilike na ukatoa kitu bora, lazima utumie fedha ya kutosha. Hilo bado tunaendelea. Tulichofanikiwa ni kulitoa sasa Nyumbu, shirika la Nyumbu kwenye mashirika ya umma ili tulimiliki kama defense industry. Shirika jingine ni mazao au Mzinga. Shirika la Mzinga lililoko Morogoro, kazi yake ni kuzalisha na yenyewe zana au risasi, ordinances, na kutengeneza baadhi ya vitendea kazi ambavyo sisi tunaweza vikatufaa. Nalo kama ilivyo kwa shirika la Mzinga, bado ule msukumo haujawa mkubwa kuelewa upana wake ili liweze tujitegemee, tujiridhishe. Kwa mfano tukisema tunahitaji risasi za kutosha, kwa sababu tunahitaji mafunzo ya kutosha, tunahitaji risasi nyingi. Tukitengeneza sisi wenyewe tunaokoa fedha nyingi za kigeni ambazo pengine serikali ingezitumia kwa mambo mengine, kwa kuimarisha tu nyumba amini Mzinga. Sasa hizi kupitia hayo mashirika mazao, Nyumbu na JKT ambako kuna shirika la uzalishaji mali, tuna maana kwamba tunaweza tukawa na defense industry kubwa, tukawa na uwezo wa kujiendesha sisi wenyewe kama taifa bila kutegemea mataifa makubwa. Hata mataifa makubwa haya yametumia haya ya mashirika kuhakikisha kwamba wanajitegemea wao wenyewe. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba kila mtu akiwa na mwamko huo na akajitahidi kwa nafasi yake, Tanzania itasonga mbele na Jeshi la Wananchi wa Tanzania litaimarika zaidi. Kama nilivyokueleza, Nyumbu iko pale inafanya utafiti, na utafiti maana yake ni kuendana na teknolojia ya kisasa, na Nyumbu tayari ilishatoa gari moja kubwa, lakini jukumu lake la msingi ni kutengeneza zana za kimapigano. Bado hatujafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tulitengeneza APC moja, iko kwenye majaribio, lakini kwa sababu ya ufinyu wa bajeti bado hatujaendeleza zaidi kwa na teknolojia ya kisasa. Lakini tuna maeneo mengi ambayo jeshi linaweza likayafanya kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Hata kilimo. Naenda sasa hivi Chita, kama utapata nafasi, kwa kutumia teknolojia ya kisasa, hatutegemei vijana peke yake katika kilimo kile. Tunafanya kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha kisasa ambacho hatutarajii mvua tena. Hata kama hakuna mvua, tuna nyenzo sasa za kisasa ambazo zinakuza uzalishaji. Waliofika Chita sasa nadhani wanaweza wakatamani kilimo hicho kiwe cha kitaifa zaidi badala ya kuishia Jeshi la Kujenga Taifa peke yake. Tunayo maeneo mengi ambayo ninaweza nikasema tuko katika hatua za mwanzo. Jeshi la Wanamaji liko katika hatua hiyo, na umeona hata watendaji wengi wametoka, watendaji wengi wa bandari ya Mwanza wametoka Navy ya kwetu kuunda meli mpya kwa kushirikiana na wa Korea, South Korea, kutengeneza meli nzuri. Watendaji wote wale wametoka Navy. Kwa kutumia teknolojia ya sasa unakuta mambo yanakwenda kwa uharaka. Hayo ni baadhi tu ya yale ambayo tunaweza tukasema teknolojia yetu sasa inapanda. Hata ulinzi wetu sasa hivi tunautumia kwa teknolojia ya kisasa. Hatutegemei sasa hivi kutembea kwa mguu zaidi. Unatumia askari kidogo, unatumia vyombo kupata taarifa nyingi.
Unapata taarifa nyingi kwa muda mfupi, kwa sababu ukitembea muda mwendo mrefu, ina maana kwamba utachukua muda mrefu vile vile kupata taarifa za wakati. Ili upate taarifa za wakati, lazima utumie vyombo vya kisasa. Hiyo tunaendelea na tutaendelea. Ombi langu tu ni kwa watendaji wakuu wakifahamu hiyo dhana ya jeshi dogo la kisasa, maana yake uwe na vyombo vya kisasa. Ukiwa na teknolojia kubwa, unakuwa na jeshi dogo, unalinda eneo kubwa la nchi yetu. Ukiangalia nchi yetu ni kubwa kwa size, kilomita za mraba 945,000, ni nchi kubwa, lakini tumezungukwa na nchi 8 na ukanda mkubwa wa bahari. Tunahitaji watu wengi kulinda, lakini ukitumia zana za kisasa utahitaji watu wachache sana, una control nchi nzima. Lakini angalia majirani zetu wanafanya nini? Lazima nacho kiwe ni kigezo chetu cha kujipima. Je, tunaweza tukakabiliana wenzetu au vipi? Wanatumia teknolojia gani, ya kisasa au ya zamani? Sisi tuna teknolojia gani na tuende wapi?